Magavana 45 waliochaguliwa na mamilioni ya Wakenya kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 pamoja na manaibu wao wanatarajiwa kula kiapo cha kuhudumu rasmi na kutekeleza majukumu yao ya kazi. Leila Mohamed ana taarifa ya maandalizi ya sherehe hizo zinazotarajiwa kufanyika hapo kesho Alhamisi kabla ya saa 8 mchana.
Gladys Wanga ni mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama gavana katika eneo zima la Nyanza, huku akitarajiwa kula kiapo cha kazi mjini Homa Bay mbele ya umma mapema Alhamisi. Vilevile, Kawira Mwangaza anajiandaa kupokezwa mamlaka ya kuhudumu kama gavana wa Meru. Sherehe ya kula kiapo itaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Kinoru.
Kwa hivyo kesho tunangojea viongozi wote hawa kwa hii kiwanja, viongozi wa makanisa, wazee wa Njuri Ncheke.
Huko Nakuru, Susan Kihika atalishwa kiapo cha kazi katika uwanja wa maonyesho wa ASK Nakuru, ambapo zulia nyekundu ilikuwa inawekwa kwa minajili ya mgeni wa heshima. Katika kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru atalishwa kiapo kuhudumu kwa muhula wa pili na wa mwisho. Miongoni mwa wanawake saba, Waiguru atakuwa anahudumu kwa mara ya pili huku wenzake wakianza kazi. Huko Kwale, Fatuma Achani atakula kiapo na kuendeleza makazi yake katika ofisi ambayo alihudumu kama naibu gavana kwa muhula miwili chini ya Salim Mvurya. Huko Garissa, uwanja wa shule ya msingi ya Garissa utakuwa mwenyeji wa kamati ya maandalizi ya hafla ya kumwapisha Nadhif Jama kama gavana. Jama si mgeni katika wadhifa huo ambao aliushikilia kwa miaka 5 tangu mwaka 2013. Katika kaunti ya Kisii, mbunge wa zamani wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati atapokezwa mamlaka ya kufanya kazi katika uwanja wa michezo wa Kisii.
Nitasimamisha kazi gusi ambazo zilikuwa zinafanyika ama gushi, zile kazi ambazo ni mbovu, watu wanalipwa hewa.
Katika kaunti ya Nyeri, naibu rais mteule Rigathi Gachagua anatarajiwa kushuhudia hafla ya kumlisha kiapo Mutahi Kahiga. Kahiga anarejea kwa muhula wa pili baada ya kupokezwa mamlaka kutokana na kufariki kwa gavana watatu wa kaunti hiyo. Naye George Natembeya atakula kiapo mjini Kitale baada ya kuvua magwanda yake usimamizi wa serikali mwaka huu. Mjini Murang'a, maandalizi ya kumpokeza gavana mpya Irungu Kang'ata yamekamilika. Huko Tharaka Nithi, Muthomi Njuki anajiandaa kupokezwa mamlaka ya ugavana kwa mara ya pili na ya mwisho.
We are expecting around 10,000 people.
Katika kaunti ya Busia, Paul Otuoma na mgombea mwenza Arthur Odera watalishwa kiapo cha kazi kabla ya saa 8 mchana, ambapo wageni 600 wamealikwa kushuhudia. Katika kaunti aliyotoka Rais Uhuru Kenyatta, maandalizi ya kumpokea Kimani Wamatangi kama gavana mpya yamekamilika katika uwanja wa michezo wa Kirigiti, Kiambu. Katika kaunti ya Bomet, Stanley Barchok aliyepokezwa mamlaka kwa mara ya kwanza miaka 3 iliyopita alipofariki Joyce Laboso atalishwa kiapo baada ya kuchaguliwa na wapiga kura. Huko Baringo, gavana wa zamani Benjamin Cheboi anayerejea baada ya kumwondoa Stanley Kiptis ana matumaini kwamba raundi hii atatekeleza yote aliyoahidi.
The successes and the analyzing the challenges that are facing us as a county.
Na katika kaunti ya Kericho, gavana mteule Eric Mutai atakula kiapo katika uwanja wa michezo mjini humo.
We'll take it by stride beginning from tomorrow.
Katika kaunti ya Kajiado, uwanja wa michezo wa Ildamat utashuhudia Joseph Ole Lenku akiapishwa kwa mara ya pili na ya mwisho kama gavana wa kaunti hiyo. Leila Mohamed, NTV.